Ikekeke.
Ike.
Ikekeke.
Ikekeke.
Ike.
Bi Najma, naona umetuletewa mtuhumiwa katika mahakama yetu ya kichawi. Ana shida gani huyu mtuhumiwa?
Mkuu, huyu ndiye yule kijana ambaye ananitesa sana kimapenzi. Nimemleta kwenye mahakama yetu hii ya kichawi ili mumhukumu.
Mkuu, ina maana sasa hivi tumeanza kuhukumu kesi za mapenzi katika mahakama yetu hii ya kichawi?
Kesi yoyote inayofikishwa katika mahakama hii ina haki ya kuhukumiwa kwa sababu tutasikiliza mtuhumiwa na aliyeleta kesi ili kupata hukumu nzuri. Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Mtuhumiwa, umeletwa katika kesi hii na Bi Najma. Tunahitaji kukusikiliza na kujua ni kosa gani ulilolifanya kwa Bi Najma.
Mkuu, mimi tayari nina mke. Isitoshe nina familia. Nawezaje mimi kuwa tena na mwanamke mwingine?
Bi Najma, nadhani unamsikia mtuhumiwa. Kuna lipi la kuliongezea hapo?
Sheria yetu sisi ya dini ya Kiislamu, mwanaume ana uwezo wa kuoa wanawake wanne. Yeye ana mke mmoja tu. Anashindaje kunioa mimi? Hivyo basi, naomba mahakama yetu ya kichawi mumhukumu huyu kijana.
Mtuhumiwa, nadhani unamsikia Bi Najma. Ni kwamba dini yenu ya Kiislamu mnaweza kuoa wanawake hata wanne. Hivyo basi, kwa kushindwa kumuoa Bi Najma kama alivyohitaji, tutakupatia hukumu ya kifungo cha kichawi mpaka pale Bi Najma atakavyoona ni sahihi kukuachia.
Kenapa tak tidur lagi, ha?
Najma, Najma,
Usishtuke. Kuanzia leo maisha yako yote yatakuwa hapa kwenye hichi kifungo mpaka pale nitakapoamua mimi kukutoa kwenye hicho kifungo.
Najma! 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 Nisaidie!
Sasa hizi jamani. Habari zenu? Mke wangu. Mke wangu. Kuna tatizo gani hapa? Mchebe kaka. Mbona sielewi? Kapeto. Kapeto. Kwani kuna nini? Kaka Mchebe. Mke wangu. Huyu sio mimi huyu. Jamani, huyu sio mimi huyu. Huyu sio mimi. Huyu sio mimi. Mamdogo. Huyu mbona sio mimi? Kakaroni. Kakaroni. Huyu sio mimi bana. Kakaroni. Mchebe. Huyu sio mimi huyu. Mbona sijakufa jamani, mke wangu? Mke wangu sijakufa mimi. Na huyu ni nani? Mke wangu. Mke wangu yule sio mimi, mamdogo. Mamdogo jamani, yule sio mimi, nakwambieni kabisa yule sio mimi. Kwani nini kimetokea? Kapeto. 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 Ami. Huyu sio mimi huyu. Huyu sio mimi. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu sio mimi huyu. Jamani, ndugu zangu.
Ah, bwana Mchimbi.
Niambie ndugu yangu.
Safi bwana, kwema?
Kwema kabisa.
Ehe.
Eh bwana, naelekea kwa kula.
Wapi hiyo?
Mama mtoke wapi?
Ah, bwana mimi nimetoka zangu shamba huku kwenye harakati harakati zangu bwana. Si unajua tena tuwezi tukalala njaa.
Ah, ona mamifuko, mama malungu, uko Masai?
Si unajua tena. Amna, si unajua tena ndugu yangu kule bondeni bwana, kama unavyojua.
Halo kweli.
Ngedere wanasumbua sana. Kwa hiyo bwana lazima kidogo ukaeke ulinzi tena.
Niambie.
Sasa hivi ulisikia taarifa za msiba?
Msiba.
Msiba wa bwana Rajabu.
Ajabu yupi?
Rajabu huyu mwenye kijiwe cha kahawa hapo bondeni.
Ah. Yule rafiki yangu sana jamaa.
Msiba una takriban siku ya tatu leo.
Alikuwa anaumwa nini?
Kwa taarifa zilizofika ni ghafla tu.
Ajabu kwa rafiki yangu sana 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 zaidi ya sana. Yaani kama ndugu yule jamaa. Dakika ya mwisho kutana naye jamaa, dakika ya mwisho acha biashara yake nimuuzie. Sasa naambia leo amefariki, ah, ni changamoto.
Bwana, ndio hivyo. Duniani tunapita.
Halo, mimi naamini iko kitu. Maana juzi tu ulikuwa naye majuzi juzi tu hapa katikati hapa.
Ndugu yangu. Hakuna marefu yasiyo na ncha.
Halo.
Basi sawa, na mimi nilikuwa naelekea huko huko.
Yaani hata muda ya kula sina. Yaani kabisa hapa tu tufanya niende sehemu nataka kwenda, mimi niende kaani msiba kwao. Yaani sababu yaani kama sipenda pale, kama tabia mbaya.
Halo kweli.
Songozani basi.
Basi sawa.
Mbona umesimama?
Ndugu yangu. Msiki kama naitwa.
Mchimbi.
Nani anayekuita?
Msaiza Mchimbi, Mchimbi.
Mchimbi ndugu yangu, Mchimbi.
Au taarifa zimekuchanganya?
Hata wewe Omi, Omi.
Bwana.
Omi.
Omi.
Mimi na akili timamu, naitwa kabisa Omi huku.
Anayekuita nani? Ah, nani anayekuita? Sasa kwa umechanganyikiwa na taarifa za msiba.
Sidhani kama mchanganyikiwa, lakini kabisa nimeitwa Mchimbi.
Hakuna aliyekuita bwana.
Kweli?
Hata mimi mwenyewe sijasikia kama unaitwa.
Omi.
Sina wenge.
Omi ndugu yangu.
Sasa hebu ngoja nikwambie swala moja. Twende kwanza nyumbani ukapumzike.
Ah, Mchimbi.
Yaweza kuwa ukawa huko sawa.
Mchimbi.
Sijui kama na wenge.
Hapana.
Hata wewe Omi.
Labda utakuwa na mawenge.
Kweli?
Twende ukapumzike.
Mchimbi.
Na sisi tutakuwa huko sawa. Twende ndugu yangu.
Mchimbi. Ndugu zangu.
Mimi nakwambia nimeitwa Mchimbi.
Mwambie nani anayekuita wewe?
Mchimbi. Oya.
Pole sana rafiki yangu kwa kilichokufika. Hayo yote ni mipango ya Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Najua hilo rafiki yangu, ila kinachoniumiza na kinachonifanya mimi niumie kila wakati, mume wangu mimi hajaumwa, ghafla tu umemkuta umauti.
Pole sana rafiki yangu, najua unapitia kipindi kigumu sana, ila usijali, Mungu yupo pamoja na wewe, atakupambania.
Asante sana rafiki yangu, nimeamini kwamba akufae kwa shida ndio rafiki, na wewe ndio rafiki yangu ambaye unayeweza kunifariji kwa kipindi hichi.
Usijali, hayo yote ni mipango ya Mungu.
Asante rafiki yangu.
Mimi na wewe urafiki wetu zaidi ya ndugu. Tatizo lako ni langu na tatizo langu ni lako. Kwa hiyo usijali, Mungu yupo, atakupambania.
Asante sana rafiki yangu. Kwanza mimi naomba niende kwanza nyumbani kwa muda huu.
Sawa rafiki yangu, twende nikusindikize.
Sawa. Asante.
Pole sana mke wangu, najua unapitia kipindi kigumu sana, ila jua na mimi nakupenda pia, lakini naamini ipo siku nitatoka katika kifungo hiki. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uninusuru, unitoe kwenye hiki kifungo. Hakuna ninayemtegemea isipokuwa ni wewe tu.
Hili swala bado halijaisha. Hili liishe, inabidi yule bwana tumzike.
Hilo sawa unaloongea mkuu, lakini unyayo wake bado mbona hatujauchukua? Tutamzikaje?
Hilo swala niachie mimi, nitajua mimi cha kufanya. Ushanielewa?
Sawa.
Ila hapa kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani tena mkuu?
Nahitaji maji aliyooshewa yule bwana, yaani maji ya maiti.
Hilo mkuu halina shida.
Sawa sawa,
Sawa. Mimi nitafanya unavyotaka ili tuweze kukamilisha mpango wetu.
ukifanikisha hilo umemaliza kazi.
Haina shida.
Sawa
Hilo ondoa shaka, narudia tena, ondoa shaka kabisa mkuu wangu.
sawa
Itapatikana. Ngoja niende hivi. Baadaye tuweze kukutana, tuweke jambo letu sawa.
sawa kijana.
Haina shida.
Rajabu. Rajabu,
Najma,
usiogope.
ni nini kinapelekea mpaka unanifunga katika kifungo kama hiki?
Kosa lako unalijua Rajabu.
Kosa gani?
Mara ngapi nakwambia nakupenda sana Rajabu. Ujue kama mimi naumia? Unanitesa sana Rajabu.
Kumbuka lakini mimi na mke,
Hilo swala la mke halihusiani na mimi kukupenda wewe.
nina familia pia,
Ha. Ungekubaliana na mimi, mimi ndio ningejua nini cha kufanya.
lakini sio kunifanyia kitu kama hiki Najma.
Wewe kuwa na familia, kuwa na mke, kuwa na nani. Lakini nimeshaongea mara kibao na kupenda Rajabu.
Naomba unihurumie Najma.
Sasa utakaa kwenye hicho kifungo mpaka kichwa chako kikae sawa. Si umeshindwa kukubaliana na mimi? Umeshindwa kunipenda mimi?
Naomba unihurumie.
Tena sasa hivi nilivyokuwa na roho mbaya, nimeshatia mikataba kwa wachawi. Yaani huwezi kutoka hapo.
Najma, naomba unihurumie Najma. Najma! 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 Nihurumie Najma. Najma, njoo, naomba unitoe Najma. Najma. Najma.
Hiyo dawa niliyokupa unatakiwa uizingatie katika utumiaji. Ukileta mzaa utaangamia. Wengi niliwapa hiyo dawa wakaletea uzaa, yakatokea matatizo makubwa sana. Hivyo basi unatakiwa uzingatie masharti niliyokupa na jinsi ya matumizi ya hiyo dawa. Ukizingatia hutafanikiwa.
Sawa mganga, nimekuelewa. Nitafuata masharti kama ulivyonielekeza. Ila kuna rafiki yangu ana matatizo makubwa sana. Mume wake amekufa kwenye kifo cha kutatanisha. Sijui utamsaidiaje mganga.
Hilo tatizo mimi ninalijua. Mume wake yupo katika kifungo. Sasa basi, hiyo kazi sio rahisi kama unavyodhani. Ila nakuahidi mwanadamu, nitaweza kukusaidia ili niweze kumtoa katika hiko kifungo.
Sawa mganga, nakuahidi kesho namleta rafiki yangu hapa kwako, tulimalize hilo tatizo.
Haina shida mwanadamu, sisi tupo kwa niaba ya kuwasaidia. Hilo tatizo ni dogo sana, linahitaji ujasiri na uvumilivu. Kwa sasa sitoweza kuwapatia dawa, hivyo basi mje baada ya siku 3 ili niweze kukupa hiyo dawa ukamtoa mume wako katika kifungo.
Asante mganga.
Asante mganga, tunashukuru sana. Asante sana,
Haina shida,
tunashukuru sana.
karibuni tena.
Asante.
Haya, asante.
Haya.
Rajabu! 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 Usiogope. Leo nina furaha kubwa sana. Hivyo basi nitakupa nafasi au chance, ofa ya kwenda duniani ukaone angalau binadamu kidogo. Tumeelewana? Ila tu Binadamu hawatakuona, wewe utawaona, na hawatakusikia hata ukiwaita.
Kwa nini usiniache huru na maisha yangu? Lakini
Nadhani tutakuwa tumeelewana. Rajabu, umeona? Umeona kilichotokea huko? Mke wako anakumbatiana kwa vichochoroni na wanaume, alafu ana mapenzi ya dhati. Wewe unahisi anakupenda yule? Unaacha kunipenda mimi ambaye nina mapenzi ya dhati sana kwako. Sikia Rajabu, naomba nikubalie mimi, nakupenda sana.
Kile kitendo kimeniumiza sana. Nimeshindwa kuamini kama mke wangu anifanyia kitu kama kile. Na kuhusu swala lako, naomba unipe muda zaidi niendelee kufikiria kwenye kichwa changu.
Muda zaidi wa nini?
Najma, nimekuambia nipe muda. Mimi mke wangu bado nampenda sana.
Sawa, nitakupa muda, maana subira yavuta heri. Ike
Ike keke.
ike
Ike keke.
ike keke,
Ike.
najua kazi yangu umeifanya,
Ndiyo mkuu, lakini haikuwa rahisi. Tukichelewa kidogo tukikuta washamwaga tayari.
nipatie hayo maji.
Haya hapa mkuu.
Hili tumelifanikisha, ila kuna tatizo kubwa sana.
Tatizo gani mkuu?
Mke wake anataka kwenda kwa mganga.
Kwa mganga tena? Huoni kama itakuwa tatizo mkuu?
Cha kufanya na kuamuru uende kwa mke wake. Mimi nitadili na huyo mganga.
Haina shida mkuu.
Nimekuelewa vizuri sana.
Sina shaka na wewe kijana wangu.
Ndiyo mkuu.
Najua ukifika kule unajua cha kukifanya.
Ndiyo.
Ike!
Ike keke.
Ike!
Ike keke.
Ike keke.
Ike.
Walikuja, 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 walikuja kutafuta tiba kwa mganga. Karibu, karibu, karibu.
Asante mganga.
Mbona umekuja bila taarifa?
Ni kweli nimekuja bila taarifa, ila sababu iliyonifanya nije bila taarifa, simu yangu imezima chaji.
Mbona sio muda ambao tuliokubaliana ufike?
Ni kweli mganga, na ndio maana nimekuja leo hii, siku ambayo tofauti na tulivyokubaliana, na dharura imetokea.
Ni dharura gani?
Naomba unielewe kwa hilo mganga. Na dharura imetokea, nitakuja wiki ijayo ili tuendeleze hiyo tiba.
Kwa nini tusitishe huduma wakati tulikubaliana huduma tuifanye leo? Ama unahitaji mumeo aendelee kukaa katika kifungo?
Hapana mganga, naomba unielewe kwa hilo. Nitakuja wiki ijayo, tutafanya hiyo shughuli yetu ambayo tulopanga.
Basi ni sawa, kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa dawa niliyokuwa nayo imebaki kidogo sana, na kuna mgonjwa anahitaji nikamtibie. Sio mbaya hii dawa nikaenda kumtibia huyo huku nikiiandaa nyingine, kisha tukaifanya hilo zoezi kwa siku nyingine.
Sawa sawa, nashukuru kwa hilo. Nitakuja hiyo wiki ijayo.
Sawa sawa, nikutakie safari njema. Habari za saizi?
Salama, karibu mganga.
Asante. Za hapa.
Safi, umepajuaje nyumbani kwangu?
Unajua kuwa mimi ni mganga na nina nguvu kubwa sana, kwa hiyo siwezi kukosa kupajua wanapoishi wateja wangu.
Sawa, karibu.
Sawa, nimekuja kukupa taarifa kuwa lile zoezi letu litashindikana kwa leo, kwa kuwa ile dawa niliyokuahidi nitaifanya hii tumtengeneze mume wako ili aweze kutoka katika kile kifungo, nimeikosa kwa sasa. Nimeiagizia sehemu, itafika ndani ya wiki moja.
Sasa mganga, inashindikana vipi na siku zinazidi kwenda?
Ni sawa, naijua hiyo. Ile dawa itafika wiki ijayo. Itapofika tu tutajaribu kufanya hilo tatizo lako mara moja na kulimaliza. Usiwe na wasiwasi, hilo tatizo litaisha, ila kwa sasa hacha nifuatilie hiyo dawa ili tuifanikishe hilo tatizo. Haya, mimi nakwenda. Yalikuwa ni hayo tu.
Rajabu, muda unaenda sasa. Mbona majibu yangu unipi? Na nilikupa muda. Au umelizika kukaa kwenye hichi kifungo?
Hata kama ningekuwa sina mke, sina familia, nisingeweza kukubali mwanamke kama wewe. Una roho mbaya, mchawi, sijui upoje, sijui mwanamke wa namna gani wewe.
Mimi sio mchawi na sina roho mbaya.
Hiki ni kipaji tu kama vipaji vingine.
Uchawi ni kipaji.
Kwanza umekula?
Hilo ndio swala la msingi ambalo tutakuwa tulizungumzia sasa hivi.
Na unapenda kula nini?
Mimi mke wangu ananipikiaga ndizi, ndio chakula ambacho nakipenda. Na ndio huwaga nikila na enjoy chakula kama hicho.
Ondoa shaka.
Na maji ya baridi kidogo kama ikiwezekana.
Halo?
Mganga, mbona kimya mpaka sasa? Na uliniambia kwamba nikae ndani ya siku 7 alafu utanitafuta, lakini naona kimya mpaka sasa hivi.
Kimya kivipi? Na ulikuja kilingeni kwangu na kuniambia kuwa wewe una dharura, ile zoezi tulisitishe tukaifanya siku nyingine.
Unasahau kwamba wewe ulifika nyumbani kwangu uliniambia kwamba nikae ndani ya siku 7 alafu utanitafuta.
Mbona mnanichanganya? Na siwaelewi.
Mganga, mimi sijafika kilingeni kwako. Toka ile siku ulivyotoka nyumbani kwangu, mimi sijakanyaga tena kilingeni kwako. Nashangaa unaniambia kwamba nilifika.
Maana ile dawa niliyokuandalia wewe, baada ya kuniambia hizo taarifa kuwa una dharura, ikanibidi nikamtibie mteja mwingine. Sasa unavyoniambia hujaja, unanichanganya na kuwa sikuelewi.
Hapana mganga, naomba unisikilize na unielewe, mimi sijafika kabisa kwenye kilinge chako. Mimi nakaa nategemea utanipigia simu ili nije tuweze tushughulikie hili jambo la mume wangu.
Basi ni sawa. Tusiongee mengi sana. Mimi nitakuja nyumbani kwako ili tujue tunafanyeje.
Sawa, naomba jitahidi basi kuwahi ili tujue tunalitatuaje hili tatizo, maana nazidi kuvurugwa.
Basi haina shida.
Sawa.
Mbona hili jambo linanichanganya? Inawezekana vipi mtu alikuja kilingeni kwangu na kunipa taarifa kuwa ana dharura, mara hii ananipigia simu kuwa hajaja, au ananipima akili yangu? Tutajua huko huko. Ngoja niende nyumbani kwake.
Hivi unanichukuliaje?
Najma,
Unaniona mimi mshamba sana kwenye mapenzi?
mbona ni zaidi ya mara moja nimeshakwambia swala lako wewe haliwezekani. Si nilishakwambia? Hii ni mara ya kwanza.
Rajabu, nikwambie mara ngapi kama mimi nakupenda?
Mimi siwezi kubali hicho kitu, na msimamo wangu mimi uko pale pale. Mimi nina mke wangu, nampenda na tunaheshimiana vizuri kabisa.
Yaani unarudia kitu ambacho nishakukataza?
Wateja zangu wananisubiri kule. Nimeshabandika kahawa.
Okay.
Kwa hiyo kama huna mada nyingine hapa ya kuzungumza, naomba uniache. Sawa?
Rajabu.
Najma, naomba uniache.
Unanisukumiza mimi?
Imagine mke wangu kama anatokea hapa na tukuta tunafanya kitu kama hiki, nafikiri itakuwaje?
Sama, nakuomba.
Naomba uniache.
Rajabu, unanisukumiza mimi?
Ulitaka kitu gani sasa?
Unanisukuma? Umefanya kosa kubwa sana. Na mchuma janga hula na kwao. Kitakacho kukuta
Usinitishe bana.
usinitafute.
Unanikuta nini bana?
Unaniona?
Ndio nakuona.
Umewezaje kuniona? Umewezaje kuniona katika hali kama hiyo wakati sistahili kuonekana na binadamu wote wa kawaida?
Mimi nina nguvu kubwa kuliko binadamu wa kawaida. Hapo ulipo upo kwenye kifungo. Ili utoke kwenye hiko kifungo ni lazima ushinde kwenye mahakama ya kichawi.
Unanisaidiaje?
Subiri, muda bado. Muda ukifika nitakusaidia.
Binti. Wa binti.
We mwanamke, kila binadamu anatakiwa aishi kwa uhuru wake. Sasa kabla sijarudi tena hapa, uwe tayari ushamtoa yule kijana kwenye kifungo chako. Asante, ila nadhani ujumbe ushakufikia.
Bado sijakuelewa kwa sababu ulikuja kilingeni kwangu na kunipa taarifa kuwa una dharura lile zoezi tulisitishe, na ukishamaliza matatizo yako utakuja kuniambia ili tuendelee na lile zoezi. Sasa hapa nahisi kuna mchezo unaendelea. Sasa basi tuwe makini, mmoja wetu anaweza akatoweka kati ya wewe au mimi, tusipokuwa makini.
Mimi sijui lolote mganga. Mimi nakutazama wewe tu nijue unanisaidiaje ili mume wangu aweze kurudi.
Sasa basi inabidi niende kilingeni kwangu haraka nikachukue dawa na tuanze kufanya hiyo tiba kabla hii tatizo haijawa kubwa.
Sawa mganga, mimi nakusubiria.
Haina shida, acha niende.
Sawa.
Sikutegemea kukuona katika mazingira haya mbele ya macho yangu. Una shida gani?
Unanitafuta sana eh? Unanichokonoa eh? Hujaona shughuli zote za kufanya mpaka uingilie kwenye shughuli zangu. Sasa unachokitafuta utakipata.
Wewe ni kijana mdogo sana na hawezi kunitikisa na kunitisha kwa vitisho vyako. Wewe ni mchumba tu katika himaya yangu. Nilishapambana na wenzio wakubwa zaidi yako, huwezi kunisumbua. Kama unajiamini jaribu.
Rajabu!
Binti, umerudi tena?
Ndio nimerudi.
Ni nini kimekuleta hapa?
Rajabu, leo ni siku ya kutoka kwenye hiki kifungo. Siku zote nilikuwa nachunguza ili nijue unastahili kukaa kwenye hiki kifungo au ustahili kukaa kwenye hiki kifungo. Nimegundua haustahili kukaa kwenye hiki kifungo. Hivyo basi nifate tuondoke.
Asante. Asante sana binti. Siamini kama leo natoka kwenye hiki kifungo.
Nani alokutoa kwenye kifungo Kipeto! Kipeto! Kipeto!
Ike!
Hakuna cha ike hapa. Nani alomtoa Rajabu kwenye kifungo chake?
Mimi mbona sijaingia kwenye gereza lako mkuu?
Haiwezekani. Kuna mtu ananichezea hapa. Sasa naomba ukawaite wakuu kwenye mahakama yetu ya kichawi.
Sawa mkuu. Ike!
Ike keke!
Ike!
Ike keke.
Ike!
Ike keke.
Binajma, nimeitikia wito. Unaweza ukaniambia dhumuni la kikao hiki muda huu?
Mkuu, yule kijana hayupo kwenye kile kifungo ambacho nimemweka. Na sijui ni nani alioenda kumtoa kule.
Kuna yeyote anayehusika katika kikao hiki kumsaidia yule kijana?
Hapana mkuu.
Mna uhakika?
Ndio
Ndio mkuu.
Kudisa, Kipeto.
Ndio mkuu.
Najua nyie wote ni K. Mna uhakika kabisa hamjahusika kwenye hili, si ndio?
Kwa mimi mkuu, hapana.
Hata mimi pia.
Mchimbi, natambua ya kwamba wewe yule alikuwa ni rafiki yako sana. Hujahusika na lolote kwenye hili?
Ndio mkuu.
Una uhakika?
Mkubwa sana mkuu.
Sawa. Kazi hii Bwana Kudisa nitamkabidhi Bwana Kipeto na Mchimbi kufanya kuonekana kwa yule kijana.
Sawa mkuu.
Na wewe usaidiane na hawa vijana kwa kuwapa nguvu, kwa sababu bado hawajafikia nguvu hiyo.
Sawa mkuu.
Tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Binajma, swala lako litabaki kuwa pale pale. Inakubidi ushirikiane na hawa Mchimbi pamoja na Bwana Kipeto kufanya hii kazi. Mapema nahitaji majibu.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Ike.
Ike keke.
Ike.
Ike keke.
Ike keke.
Ike.
Mkuu,
Naam, nakusikia.
Una hakika kuwa utaweza hiyo kazi?
Nawaamini. Na ndio maana nimekuomba uwasaidie nguvu kwenye kupambania hili.
Sawa mkuu.
Sawa.
Sawa.
Tuondoke.
Unakwenda wapi na mfungwa wangu?
Nadhani nilikuambia huyu hastahili kukaa kwenye hiki kifungo chako, ndio maana nimeenda kumtoa.
Nadhani hunijui. Umenichokoza na nitakuonyesha.
Wewe unionyeshe mimi au mimi nikuoneshe wewe na hivyo vikaragosi vyako?
Mkuu, tupe amri tumuonyeshe.
Mtoto mdogo sana kwetu.
Sasa bado ya kwangu mimi. Nyie ndo watoto wadogo.
Amini.
Mungu, hapa ndo nyumbani. Huu sio muda wa kufurahi, kazi bado haijaisha. Mwache akapumzike, mimi nikamalize kazi. Mimi naenda.
Mmekutwa na zoruba gani tena?
Kuna mtoto barabarani katudhalilisha sana.
Tena barabarani mkuu.
Tena sana.
Mtoto? Ndio.
Ndio mkuu.
Hapa tumepigika sana.
Ni nani huyo? Eh? Mama!
Mkuu.
Ndio huyu mtoto mwenyewe.
Ndio huyu mtoto.
Mtoto mwenyewe ndio huyu?
Ndio.
Ah! Mmemtumia kanyaga.
Nyie.
Eh? Naam.
Hii nini?
Mafuta.
Mafuta.
Kazi yake ni nini?
Kupaka.
Kujipaka.
Wapi?
Sasa mmeatimba.
Eh?
Ngoja niwapake.
Ah. Wapi tena?
Kenapa tak tidur lagi, ha?